Hello wapendwa, karibuni sana kwenye chaneli yangu. Kwa jina naitwa Grace Bimz na chaneli yetu hii inahusika na urembo asilia. Na unaposema urembo asilia namaanisha kila aina ya urembo asilia, kuanzia nywele zetu mpaka ngozi ya mwili mzima. Kwa hiyo kama we ni mgeni kwenye chaneli yetu, kitu cha kwanza kabisa naomba usubscribe. Na baada ya kusubscribe basi utakuwa umejiunga kwenye familia ya Grace Bimz Naturals na utapata video zetu ambazo tunatoa mara kwa mara na utaweza kunufaika na mafunzo yetu ya mara kwa mara. Na topic hii ya leo ni muhimu sana na naamini watu wengi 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 inawahusu. Kwa hiyo naomba utazame mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kunufaika. Okay, warembo asili, najua wengi sana mnatamani muwe na nywele ndefu ambazo zimejaa vizuri, sio tu kujaa lakini pia zirefuke, unaona eh? Lakini sasa katika 100% tunaweza tukasema labda 70% nywele zenu zinajaa vizuri lakini hazirefuki. 30% ndio nywele zinarefuka pamoja na kujaa. Sasa kuna makosa ambayo watu mnafanya ambayo yanapelekea nywele zenu ziendelee kujaa. Zinajaa, zinajaa sana, zinajaa, zinakuwa nyeusi nzuri zinavutia, lakini ule urefu hauongezeki. Unaona eh? Mwisho unakata tamaa, unasema nywele zangu zinajaa, nazihudumia zinajaa vizuri, lakini hazirefuki, nifanye nini zirefuke? Maana kiukweli urefu wa nywele una raha yake. Lakini pia ikiwa ndefu alafu haina afya, haijajaa, haipendezi. Lakini leo siongelee watu wa hivyo, naongelea watu ambao nywele zao ni zimejaa lakini hazirefuki. Je, unafahamu ni makosa gani ambayo unayafanya yanapelekea nywele zako tu zijae na zisirefuke? Tazama. Kwanza kabisa unapaswa kufahamu kwamba ili nywele irefuke urefu, kitu cha muhimu cha kuzingatia kabisa ni vitu viwili. Cha kwanza ni ngozi ya kichwa, cha pili ni ncha. Ncha ni sehemu ya mwisho wa nywele ile ambayo imezeeka. Hivyo ni vitu viwili vya muhimu vya kuzingatia. Sasa kuna watu ambao mmekomaa tu na nywele nzima, lakini ngozi ya kichwa hamjaipa kabisa muda, wala ncha haujaipa muda. Hiyo nywele itaendelea kujaa, itakuwa nzito kwa sababu haikatiki sana, ina unyevu wa kutosha, lakini kwa sababu ngozi ya kichwa haujaipa muda, itaendelea tu kujaa na haitorefuka. Kwa hiyo hivyo vitu viwili lazima viweke akilini. Kama unataka mwaka huu nywele zako zirefuke, basi zingatia ngozi ya kichwa na ncha. Je, kwa nini ngozi ya kichwa na ncha? Ngozi ya kichwa na ncha ni kwa sababu nywele zinapitia kwenye ngozi ya kichwa. Hii ngozi ya kichwa ina vitundu vidogo vidogo ambavyo ndo vinafanya nywele iweze kuota, iweze kupita vizuri, iweze kutoka nje tukaiona. Na nywele ya kwanza ambayo inaota, inavyokuwa inakuwa inakuwa inaenda juu inaenda juu inaenda juu, ndio inaitwa hii ya kwanza ya juu kabisa inaitwa ncha. Kwa nini pia ncha? Ncha kwa sababu ndo sehemu ya nywele ambayo imezeeka, ni ya zamani zaidi ya nywele nzima hii. Nywele si ndo huu? Hii hapa ndo sehemu ambayo ni ncha. Kwa hiyo ni nywele ambayo imezeeka zaidi ya nywele zote. Kwa hiyo endapo umejali ncha yako vizuri ukaikata kwa wakati, maana yake nywele zitaota vizuri, zitaendelea kurefuka. Na endapo umejali vizuri ngozi ya kichwa kama inavyotakiwa, basi nywele yako itaendelea kuota, itatoka nje vizuri. Unaona eh? Kwa hiyo kwenye ncha cha msingi ni kwamba lazima ukate ncha kutokana na muda maalum. Kuna watu hawajui maana kukata ncha, wanakata nywele kabisa, mtu ndio hajui kukata ncha. Hapana, ncha ni sehemu ndogo sana ya nywele ambayo imezeeka na inaonekana. Kuna video nishafundisha nyingi sana kuhusu mambo ya ncha, nadhani mmeshaiona. Ni sehemu ndogo ya nywele ambayo imezeeka na inaonekana. Na ncha sana sana inakatwa labda mara moja kwa mwaka au mara mbili kwa mwaka, inategemea na uotaji wa nywele ya mtu. Nywele zinatofautiana. Kuna watu ambao nywele zao zinaota haraka kutokana na asili, na kuna watu ambao zinaota polepole kama mimi hapa kutokana na asili pia. Kwa hiyo watu ambao zinaota haraka sana, basi na ncha inazeeka haraka sana. Kwa hiyo mtu kama huyo anahitaji kukata ncha mara mbili kwa mwaka. Lakini wewe ambao nywele yako ina, ncha yako, I mean nywele inaota polepole sana, basi inabidi ukate ncha mara moja kwa mwaka, kwa sababu pia ncha yako inachelewa kuzeeka. Sawa eh? Usipokata ncha basi hii nywele yote itadhoofika, kwa sababu ncha imeshazeeka, imekuwa wiki, imekuwa nyepesi, imekuwa chekundu. Kwa hiyo unapozidi kukaa nayo inazidi kudhorotesha hii nywele, unywele wote ule unazidi kudhoofika, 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 hatimaye mpaka ina affect uotaji wa nywele zingine. Kwa hiyo hakikisha unakata ncha kwa wakati. Sawa mpendwa? Okay, basi baada ya kuona kuhusu swala zima la ncha ya nywele, sasa hivi nitaongelea kuhusu ngozi ya kichwa. Ngozi ya kichwa ina vitundu vidogo vidogo ambavyo ndivyo nywele zinapotokea. Unavolea vizuri ngozi ya kichwa, basi nywele zitaota vizuri, zitapita kwenye vitundu vizuri. Unapolea vibaya ngozi ya kichwa, basi nywele pia zitapita vibaya kwenye vitundu vya ngozi yako ya kichwa. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ili nywele ziweze kuota vizuri, zitoke nje vizuri, basi kinachotakiwa ni unyevu kwenye ngozi yako ya kichwa.
Hakikisha ngozi yako ya kichwa haiwi na ukavu hata kidogo. Hapo utaona matokeo mazuri. Kwa hiyo endapo ngozi ya kichwa ni kavu, ukavu ule utafanya nywele zizofike na nywele pia zitakuwa kavu, mizizi ya nywele huku chini itakuwa mikavu, hatimaye nywele zitaanza kunyofoka zenyewe, zinanyofoka zenyewe kutoka kwenye ngozi ya kichwa. Lakini endapo ngozi ya kichwa iko moisturized au ina unyevu, pia mizizi ya nywele huku chini itakuwa ina unyevu, kwa hiyo nywele zitaendelea kuota vizuri, zitakuwa na unyevu, hazitokatika wala hazitopopotika na zitaendelea kutoka vizuri ngozi ya kichwa. Lakini pia ngozi ya kichwa inapokuwa kavu sana, utajikuta umepata mba. Mba wale wanasababishwa pia na ukavu sometimes, unaona eh? Kwa hiyo ule ukavu au wale mba kutokea wanaziba sehemu moja ya ngozi ya kichwa. Labda tuseme hapa ndo ngozi ya kichwa. Wakishaziba hii sehemu, kwa sababu kuna mba hapa juu, ile nywele inakuwa haipiti vizuri, inakutana na layer ya mba, kwa hiyo haitoki nje vizuri, inakuwa inatoka kidogo kidogo, kwa hiyo nywele zinakuwa kidogo kidogo au haitoki kabisa. Ile nywele, ile sehemu inakuwa haina nywele vizuri, yani nywele sio nyingi kama sehemu zingine. Kwa hiyo ngozi ya kichwa ni kiungo kikubwa sana. Hakikisha kila siku unavyospray maji yako, unahakikisha yanaingia hapa kwenye ngozi ya kichwa, then unapaka mafuta malaini au mafuta ya maji mepesi kwenye ngozi ya kichwa. Kwa mfano sisi hapa tuna haya mafuta ya scalp oil, mafuta ambayo yametengenezwa special kwa ajili ya ngozi ya kichwa peke yake. Ni mafuta ya Grace Bimz Naturals, mafuta yetu kabisa OG, na ni mazuri sana, yatafanya ngozi yako iweze kuwa na unyevu, hayawashi, yani ni mazuri. Kwa ambao wanayatumia naamini mnafahamu mafuta haya, sawa eh? Kwa hiyo guys, naomba sana jitahidi ngozi yako ya kichwa isiwe kavu hata kidogo. Ukavu ni hatari sana kwa hiyo ndio hivyo, inafanya ngozi ya kichwa isirutubishe nywele vizuri, zisitoke nje vizuri. Ni kama tu shamba, umepanda mahindi, si ndio? Alafu humwagilizii lile shamba maji vizuri, huweki mbolea vizuri. Nini ambacho kinatokea? Ule muhindi ndio nywele zako. Muhindi ili ukue, unatakiwa uanze kuhudumia kuanzia chini. Ukihudumia vizuri kuanzia chini, maana yake ndio utaota vizuri, utapata watoto wazuri, utapata mahindi mazuri. Ngozi ya kichwa hivyo hivyo, ukiwa unyevu vizuri na mafuta vizuri, basi nywele itatoka yenye afya, itaendelea kurefuka vizuri, urefu ambao unastahili. Kitu kingine ambacho unatakiwa kufanya kwenye ngozi yako ya kichwa endapo nywele zako hazikui, yani zinajaa lakini hazirefuki, ni massage. Tunafanya massage ili tuweze kufungua vitundu kichwani. Sawa mpendwa? Labda umesha kuweka unyevu wa maji na mafuta, hatua inayofuata unaanza kujimassage pole pole. Massage jamani, sio zoezi gumu, ni zoezi jepesi. Hata dakika 3 hazifiki. Jimassage tu, isha, jimassage, massage, massage. Unavyo massage hivyo unasaidia vitundu vya kichwani viweze kufunguka funguka, yani unakuwa unavifungua. Lakini ukimassage ngozi ni kavu, kazi ni bure, hamna kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo jitahidi umassage ngozi ikiwa na unyevu. Baada ya hapo unavaa satin bonnet yako, unalala. Hakuna nywele ambayo haitorefuka endapo utazingatia vitu hivyo. Ni vitu viwili tu kwenye ngozi ya kichwa, unyevu, massage. Ni vitu viwili ambavyo vitafanya ngozi ya kichwa iweze kuwa na afya na ipitishe vizuri nywele zako. Lakini pia kwenye ncha na kukata ncha kwa wakati na kuweka unyevu pia kwenye ncha. Watu wengi mnaweka tu unyevu kwenye nywele, mnapaka nywele huku, unashika nywele hivi, unapaka, unapaka, unapaka vitu, lakini huku ncha unasahau kupaka vitu vizuri. Hakikisha ncha pia unaimoisturize vizuri, inapata unyevu vizuri, hakuna kitu ambacho kitashindikana. Hakuna nywele ambayo haitokuwa endapo ukifanya vitu hivyo. Okay, sasa mpaka hapo nimefika mwisho. Na ndio maana nikamwambia tangu mwanzo kwamba yani hili zoezi sio gumu. Unajua wengi tumezoea tuna spray tu maji kwenye ngozi, kwenye nywele, ukisha spray maji kwenye nywele, tunachukua labda castor oil tunapaka kwenye nywele, tunachukua labda scalp oil tunapaka kwenye ngozi ya kichwa, tunachukua leave conditioner tunapaka kwenye nywele, tunachukua na shea butter tunapaka kwenye nywele. Kwa hiyo tunajali nywele sana, tunasahau ngozi ya kichwa. Kwa hiyo unapokuwa unafanya yote hayo, ukishapaka scalp oil ambayo ndio hii hapa mafuta kwenye ngozi ya kichwa, jimassage vizuri, massage vizuri, na kisha maji yamefika kwenye ngozi ya kichwa vizuri, utasahau miwasho, utasahau mba, ngozi ya kichwa itakuwa ina afya nzuri. Ngozi ya kichwa ndo shamba lako. Ni kama shamba la mazao. Kwa hiyo shamba lako litakuwa lina rutuba nzuri na mimea itaota vizuri ambazo ndo nywele zako mpenzi. Sawa eh? Na haya mafuta kama mnavyoona hapa tunayo, yapo mafuta mbalimbali, kuna haya, kuna castor oil kama nilivyoeleza kwenye video iliyopita. Kuna shea butter kama mnavyoona hapo kwenye video. Yaani tuna bidhaa nyingi sana nzuri kwa ajili ya nywele zako. Mikoa yote Tanzania nzima tunatuma kwa uaminifu zaidi. Kwa hiyo kama umependa video hii basi usahau kusubscribe, usahau kushare kwa rafiki yako ambaye anahangaika sana, nywele zake zinajaa, zinakuwa nyeusi, zinapendeza, lakini urefu uko pale pale, kwamba ajifunze kujali shamba lake, namaanisha ngozi ya kichwa, na ajifunze pia kujali ncha yake.
Akifanya hivyo ngozi itaenda vizuri na nywele zitarefuka vizuri. Nawapenda sana, nawatakieni siku njema, nawatakieni utekelezaji mwema. Bye, mpaka siku nyingine.